Up guys, I'm back again with another interesting video kama K. This is King J Media na niko na mwanabiashara fulani hapa hivi anauza vitanda. Ningetaka kwanza atuelezee bei ya hizi vitanda na atuelezee venye tunaweza zipata, na kwanza atuelezee like kuna maswali kadhaa nataka kumuuliza. You just keep following. Boya mzazi, aje habari yako? Unaitwa nani? Ati?
Benson Oyeke.
Benson Oyeke. Okay. Tulikuwa tunataka utuelezee hizi vitanda zako unauza pesa kama ngapi na ni ngapi hivyo eh? Ni pesa kama ngapi?
Hii ni 6 by 6.
6 by 6.
Mambo?
Oh, poa sana. Hii ni 6 by 6 na hii nayo ni kama ngapi?
Ah,
Yeah? Yeah? 30K. 30K.
Hii
Songa kidogo. Okay, 30K na bado ni bei ya kuongea ama kunaendaje?
ni Nikiongea natoa tu kidogo.
Unatoa kitu kidogo, si tuende mbele kidogo kwa hizi zingine. Na kama hii nayo ni pesa ngapi?
Ni
20K. Na ni ngapi? Ni 4 by ni 4 by 6.
4 by 6.
Na ni pesa ni 20K. Na ni bei ya kuongea ama?
Bei ya kuongea bado tunaongea, sio fix.
Okay. Tuende hivi kidogo kidogo. Hii nayo inaitwa
Hii ni deka.
Inaitwa deka. Na ni pesa kama ngapi hivi inayo deka? 30,000. Huku chini ni ngapi? Ni mattress ya ngapi?
Hii ni 4, hii ni 3, 3.5.
3.5 by 6, si ndio?
4 by 6.
Eh? Hii ni 4 by 6 chini. Na sasa kama hii ni ya watu wazima ama hata watoto, ni ya watoto peke yake?
Hata watoto
Na unajua
unaona ni metal
deka zingine zenye nimewahi ona hapa kuna kuwaka na kastairs fulani kakupanda hapa hivi.
Hata hii kuna stairs hii ni kangazi.
Uko nayo? Ni kangazi, ni kangazi. Okay. Tuende mbele pale, naona una kitanda ingine.
Pale hiyo ni 5 by 6.
Ni
Hiyo ni 5 by 6.
5 by 6.
Yeah.
Kamera naweza taka uwaonyeshe kitanda iko pale. Ile ni 5 by Okay.
6 by 6. Yeah.
Na kama hii kuna kitanda kama hii. Hii nayo ni pesa kama ngapi?
Hii nayo ni 45K.
45.
Yeah. Ni 6 by 6.
Wow. 6 by 6.
Mahogany.
Mahogany.
Hardwood.
Hardwood.
Yeah.
Wow, ni vizuri unatuelezea hivyo tukajua ni mbao aina kama gani hivi umetengeneza. Na hii ingine ni pesa kama ngapi?
Pia hii ni 50K. Ni size ya 5 by 6.
Na hiyo ni 6 by 6, si ndio?
Hiyo ni 6 by 6.
Na hii ni 6 by 6 bado.
Hii ni 5 by 6.
5 by 6. Na mbona unauza 50,000 kama si kama ile unauza expensive?
Si unaona ni back yake ni refu, thickness yake pia ni refu.
Eh? Aha.
Yeah.
Na mbao ni mahogany ama ni gani?
Bao ni mahogany.
Oh.
Na unajua hapa we mix mahogany na board, eh?
Aha. Aha.
Okay. Yeah.
Na kama hii ni pesa ngapi?
This one, this 4 by 6.
4 by 6.
Yeah.
Aha, 4 by 6 ni ngapi? Pesa ngapi?
4 by 6 hii inakuja 20K.
20K.
Yeah.
Na bado ni bei ya kuongea?
Bei ya kuongea bado.
Okay. Tunakatia mtu kwa kitu hapo hivyo. Okay, tunaweza ingia hivi tuone hadi ile iko pale, si ndio?
Yeah. Tuingie tu hapa.
Hiyo ni pesa ngapi?
Hii nayo ni 5 by 6.
Aha, 5 by 6. Aha, 5 by 6. Na ni mahogany?
Ni mahogany.
Oh.
Unaona hata venye imeunganishwa, imeunganishwa na angle line.
Aha. Oh, imeungua by the way, imeunganishwa na hapo na si kitu rahisi ati kuvunjika.
Hii haiwezi vunjika.
Ama unalala ukiwa labda tuseme unachezea kwenye kitanda, unajua saa zingine mtu wanga unahisi ya kwamba unataka kuchezea kwa kitanda.
Hiyo haiwezi vunjika.
Haiwezi vunjika. Hata mtu acheze aje, acheze aje.
Hata acheze namna gani.
Ina watu wawili wakichezea kwa kitanda bado.
Ai, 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 ai. Si unaona hata reli yake venye iko nono.
Hata leli yake ni kitu strong, si ndio? Kwa hivyo hata mtu achezee aje juu ya hii kitanda haiwezi vunjika.
Reli yake ni 2 by 2 by 6.
Eh. Oh, okay.
Mzito hata hiyo back yake unaona hiyo bao ni ngumu.
Naweza, unajua mimi napenda sana kuchezea kwa kitanda la saa zingine kwa kuwa mimi niko peke yangu hivi.
Hiyo ikichezea tu haina wasiwasi.
Nikichezea haitavunjika.
Hakuna kitu inavunjika.
Unajua kuna vitanda zingine unaenda kuchezea ndani yake unajipata kitu kama hii hapa katikati imevunjika. Alafu niulize kwanza kabla tuende sana, kuna venye unapatanga ile kitu yenye unaekeleanga ile mbao yenye inaekwa chini ya mattress, kama hapa katikati inavunjika saa zingine unaona like unapata mtu ameanguka juu ya kitanda ama amejichezea sana, kitu imebomoka katikati.
Hapa inakuwa na support hapa, unaona kama ile ya 6 by 6.
Kuna mbao ya support kama ile ya 4 by ile ya 6 by 6 nimeona kitu kama kuna mbao nimeona umeweka hapo katikati.
Si unaona katikati kuna bao ingine hapo. Ya,
Okay. Kwa hivyo ile mbao utarudi uwekee mtu hapo akibeba, si ndio?
Hiyo itawekewa. Eh, ya.
Oh, okay, ni vizuri. Okay, ningetaka kukuuliza maswali kama hizi mbao, kama hii sasa ni ya kutengeneza. Hii mbao ni aina gani?
Hii mbao, hii ndio mahogany yenyewe.
Ni mahogany yenyewe?
Eh, kwa hiyo hii ni mguu ya kitanda ya nyuma.
Aha. Aha.
Ya, sasa hii ni mguu ya nyuma.
Aha. Aha.
Alafu hii ni ya mbele.
Eh. Aha.
Hii ni ya mbele.
Hii ni ya mbele, ni mahogany.
Na hapa bado inaingia hapa.
Oh. Okay. Kwa hivyo ni kitu strong kabisa.
Very strong, very strong, very firm.
Okay. Ni vizuri.
Yeah.
Alafu ningetaka utuambie maybe kama mtu ahitaji tuseme kukupigia kama saizi, anaweza kupigia na simu namba gani? Unaweza tupa namba yako ya simu tafadhali?
Namba yangu ya simu ndio hii iko kwa wall.
Aha.
Na hizi namba inatumika zote.
Oh, na hizi namba zote zinatumika.
Inatumika.
Okay. Namba hii ya kwanza ni 0725 95 96 13.
Hiyo ya kwanza 0725 13.
Ya pili nayo ni 0723 95 50 07.
07.
Wow, hiyo ndo namba yako ya simu.
Hiyo ndio namba yangu.
Mtu akakupigia na hizo namba zote hawezi kukosa.
Na zinaingia.
Okay, ni vizuri sana.
Ya.
Na ningetaka kuuliza swali lingine, biashara kama hii ulianza mwaka gani? Umefanya muda kiasi gani hapa?
Sasa hii biashara ilianza 2011 mpaka saa hii.
Na 2011. Aha. Mpaka saa hii, hebu kata kidogo. 2012, si ndio?
2011.
2011.
Yeah.
Okay, na hii biashara tuseme ni challenges, ni ugumu kama gani umekuwa ukipitia wakati unafanya hii biashara?
Hii biashara iko na challenges.
Challenges kama gani?
Challenges kama unaweza tengeneza hivi na ikaekae kidogo.
Aha. Oh, na ikaekae kidogo.
Sasa hasara ni haraka.
Aha.
Na baada ya kukaa kaa mambo na rent pia inakuja
Aha, mambo na rent inakuja juu.
juu. Yeah.
Okay.
Sana sana hiyo pande ya rent.
Kwa upande ya rent ndio inakuanga ngumu kidogo. Okay, na sasa
Kitu ikikaakaa bila kuenda.
kitu ikikaa bila kwenda. Okay. Na bado una wafanyikazi wenye ambao wanakusaidia, hufanyi peke yako.
Secondly, sijui uchumi ndio iko namna gani.
Uchumi, ehe.
Hata wateja, customer wangu wakipima wanakaakaa sana kabla hawajakuja kucollect.
Ehe. Ehe. Wanakaa sana.
Wanakaa sana.
Uchumi saizi nasikia wakisema imeharibika sana.
Sasa kwa hiyo sijui ni pesa ndio imekuwa namna gani. Sasa ile challenges zingine, na ukienda kununua mbao kama hii,
Aha. Aha. Eh.
unakuta kama jana ilikuwa bei fulani, saa hii imepanda, imeshuka.
Aha. Oh, imeshoot bei tu, bei ina shoot usiku na mchana.
Bei inashuka usiku na mchana.
Oh, okay.
Yeah.
Sasa hiyo ndo moja ya challenges.
Sasa hizo ndio challenges tunapitia, lakini otherwise tunasukuma.
Eh. Bado mnasukuma tu. Ni vizuri kujikaza.
Yeah.
Okay, na tuseme kazi kama hii yenye unaifanya, ilikuwa ndoto yako kufanya hii kazi tokea ukiwa mtoto, like kijana mdogo, ama ilikuja tu ni ile maisha tu inakusukuma mahali inasema acha tu nifanye kazi yenye imetokea ama kuliendaje?
Unajua wakati nilitoka shule nikaingia kazi ya ufundi.
Aha, ulianza kazi ya ufundi, ulijifunza?
Nilijifunza kazi ya nimesomea.
Umesomea? Aha.
Alafu baadaye nimefanya na kampuni kadhaa.
Umefanya na kampuni?
Ya, alafu nikatoka huko ndio nikakuja hapa.
Aha. Aha.
Nikasema mimi pia niendeze yangu.
Aha. Au uendeshe yako. Sasa hutaki kuajiliwa tena.
Ya.
Ah. Na masomo yako ulifikisha wapi? Ulifanya hii course ukaachia masomo hapo?
Hii course.
Eh.
Hii course nikafanya baada ya kumaliza kufanya class 8.
Aha.
Nikaenda nikaendelea juu ya karo ya shule ilikakosekana.
Oh, juu ya karo ya shule pia. Aha.
Alafu nikaingia kwa hii course.
Ukaenda polytechnic hivi kufanya hii kazi.
Alafu nikakuja kufanya hii kazi kwa kampuni.
Aha. Kampuni gani?
Ilikuwa kwa kampuni ile inaitwa Water Tiles.
Aha.
Nikatoka huko nikakuja kwa kuna ingine ilikuwa inaitwa Twiga Limited.
Aha.
Alafu nikatoka huko ndio nikakuja nikaanza hapa yangu.
Yeah. Oh, ukakuja sasa ukaanza biashara yako. Na sasa kwa hizo kampuni zote zenye umeajiliwa umefanya kwa kampuni moja umefanya miaka kama ngapi hivi?
Ya. Kampuni juu wakati nilitoka huko
Eh.
2010, nilitoka huko 2010.
2010 ndio ulitoka. Aha.
Nikakuja nikakaa kidogo, nikasema wacha nianze yangu.
Aha. Oh, ukasema sasa uanze kazi yako.
Ya, lakini kule nimekaa.
Okay, kwa hivyo umefanya tokea ukiwa kijana mdogo. Oh.